Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa JAI Online TV, nikukaribishe katika kipindi chetu cha madrasa. Tunafahamu kwamba kipindi hichi huwa tunatembelea madrasa mbalimbali hapa visiwani Zanzibar. Na leo tupo katika madrasa Tujuhudia Islamia iliyopo Tomondo, Ziwa Maboga. Na kusihi uwe nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi ili uweze kujua vipaji vya wanafunzi hawa, na je, hivi wanavyovifundisha wanavifuata, wanavishika, na vipi wanaweza kuwaelimisha wenzi wao ambao wapo nyumbani. Langu jina ni Nura Salum, nyuma ya kamera Masudi Binali. Karibu sana. Mtazamaji, kama kawaida yetu ya kipindi hichi huwa tunaanza na Qur'ani tukufu. Kwa hiyo namwomba mwanafunzi aje kunisomea Qur'ani tukufu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. Unaitwa nani?
Sadi Suleiman Yusuf.
Haya, asante sana. Natumai mmeweza kumuona Saadi Yusuf akitusomea Qur'ani tukufu. Naomba wanafunzi atakaokuja kutusomea Qur'ani tafsiri. Faliatafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mariam Mohamed Abdallah, nasoma Almadrasatul Juhudiyatul Islamia ambayo iko Tomondo Zanzibar, Ziwa Maboga.
Kwa majina naitwa Arati Bakari Ali, nimesimama hapa kwa ajili ya kuwasomeeni tafsiri yake Kizungu. Natokea Almadrasatul Juhudiyatul Islamia, Ziwa Maboga.
Ismi kwa jina naitwa Laila Rashid Ali. Nimesimama hapa kwa ajili ya kuwasomeeni tafsiri yake.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
I seek protection from Shaitan, who is the famous of Allah.
Najilinda kwa Allah kutokana na shaitani aliyelaaniwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
In the name of Allah, most gracious, most merciful.
Kwa jina la Allah Mungu wa rehema mwenye kurehemu.
Ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijara tunjikum min adhabin alim.
O ye who believe, shall I lead you to a bargain that will save you from a grievous penalty?
Enyi mlaamini, tukujulisheni biashara ambayo itakakueni na adhabu iliyo chungu.
Tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum fa anfusikum zalikum khairu lakum in kuntum ta'lamun.
That ye believe in Allah and His Messenger, and that ye strive the cause of Allah with a proper and a person that will best for you if ye but knew.
Biashara hii ni kumshukuru Mwenyezi Mungu na mtume wake na mpiganie jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa mali zenu na nafsi. Kufanya hivyo ni bora kwenu ikiwa nyinyi mnajua.
Thank you, Lord. Another day. Bye bye.
Haya, tuwapongezeni watoto wazuri.
Mashallah, mashallah, jazakallahu khair, na Mungu akupe.
Mashallah, mashallah. Hivi ni vipaji kutoka Madrasa Juhudia Islamia iliyopo Tomondo Ziwa Maboga. Sasa niwakaribishe wanafunzi ambaye atakuja kutusomea hadithi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi, jina langu naitwa Fasbir Ali Hemed, nimewakilishwa na walimu wangu kwa ajili ya kusomeni hadithi. Bismillahir Rahmanir Rahim. La tatanafas bisharabi, usipulize katika kinywaji. Ana Abdillahi bin Abbas radhiallahu anhu, kutoka kwa Abdillahi mtoto Abbas radha wa juu yao na amani. Anna nabia sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Allah rehma Allah juu yao na amani, naha amekataza ayutanafasa filinai, kupuliza katika chombo, au yufaka fihi, au kuvunia ndani yake. Rawahu Abu Daud at-Tirmidhi. Hadithi hii imepokelewa na Imamu Abu Daud at-Tirmidhi.
Wewe ukiwa unaharakia skuli, mama akikupa chai, huipulizi kwa moto?
Sipulizi,
Kwa nini huipulizi?
itajaungua.
Haya, asante. Mashallah, mashallah. Unatakiwa unapokunywa au unapokula chakula usikipulize. Umesikia watoto wazuri? Nadhani mmemsikia mwenzenu eh? Haya, tunaomba mwanafunzi mwingine aje kutusomea hadithi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Radhi Faki Hatibu, Almadrasatul Juhudiyatil Islamia iliyopo Tomondo, Zanzibar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hadithul awwal, hadithi namba 1. Wa an amiril mu'minin, kutoka kwa amiri wa waumini Abi Hafsi, baba Hafsa, Omar bin Khattab bin Nufai bin Abdul Uzza bin Riyad bin Abdullah bin Kurti bin Razak bin Adi bin Kabi bin Luai bin Ghalib al-Quraishi al-Adawi radhiyallahu anhu qala, radhi za Allah ziwe juu yake amesema, samitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakul, nilimsikia mjumbe wa Allah rehma za Allah juu yake na amani akisema, innamal amanu binniyat, hakika matendo hulipwa kwa nia. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na hakika kila mtu atalipwa kwa alichokinuia. Faman kana hijratu ila Allahi wa rasulihi, basi atakayehama kwa ajili ya Allah na mtume wake, fahijratu ila Allahi wa rasulihi, basi kuhama kwake kutakuwa kwa ajili ya Allah na mtume wake. Fahijratu ila Allahi lidunia, basi atakayehama kwa ajili ya dunia, yusibuha, ili aipate, au mrati yankiwa, au mwanamke amuoe, fahijratu ila ma haja ilaihi, basi atalipa kwa ajili aliyohamia. Wabillahi taufik, ma salam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi naitwa Sahi Muhammad Ali Haribu, nimesimama hapa kwa ajili ya kuwasomeeni hadithi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Allah rehma ziwe juu yake na amani, as-salatu imaduddin, swala ni nguzo ya dini. As-salatu miftahu kulli khair, swala ni ufunguo wa kila heri. Rawahu al-Hakim. Wabillahi tawfik. Ma salam. Jita jita jita, mashallah, Allahu akbar.
Mtazamaji, bado tunaendelea na kipengele hili cha hadithi na namuomba mwanafunzi mwingine aje kutusomea hadithi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Munira Rashid Muhammad, nimewakilishwa na walimu wangu kwa ajili ya kuwasomeeni hadithi.
Bismillahi rahmani rahim. Hadithul khamisa, hadithi namba 5, adabu za kula. An Aisha radhiyallahu anha qalat, kutoka kwa Aisha radhi za Allah ziwe juu yake na amani. Kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumba Allah rehma za ziwe juu yake na amani, idha akala ahadukum, atakapokula mmoja wenu, falyadhkur isma Allahu taala, basi alitaje jina la Allah mtukufu. Fa inna fi an yadhkura isma Allahu taala fi awali, basi na akisahau alitaje jina la Allah mtukufu katika mwanzo wake, faliyaqul, basi na aseme bismillahi awwalahu, kwa jina la Allah na mwanzo wake, wa akhirahu, na mwisho wake. Rawahu Abu Daud wa Tirmidhi. Hadithi hii imepokelewa ni Imamu Abu Daud wa Tirmidhi. Wakala hadithul hasana, na amesema hadithi hii ni nzuri, sahihu, ni sahihi. Wabillahi taufik. Ma salam.
Mashallah, mashallah. Je, wewe unasoma ukitaka kula unasoma dua? Mama umemfundisha dua hii? Kwa nini sasa hujamfundisha? Basi unatakiwa kumfundishe mama na yeye ajue adabu za kula. Mtazamaji wa JAI Online TV, leo tupo katika madrasa Tujuhudia Islamia iliyopo Tomondo Ziwa Maboga. Tumeangalia vipengele vya Qur'ani, Qur'ani tafsiri, hadithi, na sasa hivi tunaenda katika kipengele cha sira. Na mwomba wa mwanafunzi aje kutusomea sira.
Kwa jina naitwa Bahati Haji Ali. A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nahmadullaha alladhi khassana bitalimi alqur'ani alazim wa yusalli wa nusallim ala man talaqa alqur'ana min ladun hakimil alim wa ala alihi wa sahbihi mujawirin. Amma ba'd, ikhwatul iman, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ana talibatu min madrasatil juhudiyatul islamia waqafna amamakum kay naqra alaykum sirata nabawiyya. Ar-rasul alayhi salatu wassalam Muhammad bin Abdullah, Muhammad mtoto wa Abdullah, Rasulullah, na ni mjumbe wa Allah, wa nabiyul Islam, na ni mtume wa Uislam. Arsalahu Allahu, ametumwa na Allah, liyubashira nasa, kwa ajili ya kuwapa watu bishara njema, wa yundhirahu, na kuwaonya kutokana na adhabu ya Allah. Ulida Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, alizaliwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min usratin karima, katika koo tukufu, wa kabiratun kabira, na kabila lilokuwa kubwa. Mata abuhu, alifesha baba yake mtume, wa huwa fi batni ummihi, naye mtume akiwepo katika tumbo la mama yake. Faraahu jaduhu Abdul Muttalib, basi akalelewa na babi yake Abdul Muttalib. Thumma ammuhu Abu Talib, kisha akalelewa na babi yake Abu Talib. Wa indama kabira Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amila birrai, alifanya kazi ya uchungaji. Thumma amila bitijara, kisha akafanya kazi ya biashara. Wakana yakulu min amali yadi, basi ikawa anakula kutokana na kazi anazifanya kwa mkono wake. Wakana yadhhabu ila ghar Hira, naye mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda katika pango Hira, fi jabali Nur, katika mlima Nur, yataamalu ma khalaqa Allah, akifikiria yale aliyoyaumba Allah. Hatta nazala alaihi Jibril bin wahyi min indillah, mpaka akashuka juu yake Jibril na wahyi kutoka kwa Allah. Wa amarahu an yaqraa, na Jibril alayhi salatu wassalam akamwamrisha mtume sallallahu alaihi wasallam kusoma. Faradda alaihi nabii sallallahu alaihi wasallam biannahu la ya'rifu alqiraa, basi mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu Jibril alayhi salatu wassalam kwamba yeye hajui kusoma. Kala dhalika marratain, akamwambia tena kwa mara ya pili. Wa fi thalitha, na mara ya tatu. Qala lahu Jibril, akasema Jibril, a'udhu billahi minash shaitani rajim, I seek protection from shaitan who the way for mass of Allah, najilinda kwa Allah kutokana na shetani aliyelaaniwa. Bismillahir rahmanir rahim, in the name of Allah most gracious most merciful, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, Read the name of Allah, the who created. Soma kwa ajili ya Mola wako aliyoumba. Khalaqal insana min alaq. Created man out of flesh. Amemuumba mwanadamu kwa pande la damu. Iqra wa rabbukal akram. Read and the Lord is most bountiful. Soma na Mola wako ni mkarimu sana. Alladhi allama bil qalam. He who taps the pen. Amemfundisha mwanadamu ujuzi wa kutumia kalamu. Allama al-insana ma lam ya'lam. Taught man that which you knew not. Amemfundisha mwanadamu mambo yote asiyoyajua. Thank you Lord. Another day. Bye bye.
Mashallah, mashallah, jazakumullahu alkhair. Naomba mwanafunzi mwingine aje kutusomea sira.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Amria Talib Ali.
Kwa majina naitwa Shufa Rashid Muhammad.
Tumeakilishwa na alimu wetu kwa ajili ya kuwasomea sira. Bismillahirrahmanirrahim. Wa fi sadisati min umrihi, na kwa mwaka 6 katika umri wake, tuufiyat ummuhu bil abwai, alifesha mama yake Mtume katika sehemu Abwai. Fadhanat Ummu Aiman, na akashikiliwa na mama Aiman. Wakafalahu jadduhu, na akalelewa na babu yake. Wa fi thaminati min umrihi, na kwa mwaka wa 8 katika umri wake, tufar jadduhu, alifesha babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakafalahu amuhu Abu Talib, na akalelewa na ami yake Abu Talib. Wa fi tasiati min umrihi, na kwa mwaka 9 katika umri wake, famamihi Abu Talib ila Sham, alisafiri pamoja na ami yake Abu Talib kwenda Sham. Rahibu arahu Bahira, na akaonekana na mwanachuoni Bahira. Farafau, na akamfahamu. Wabillahi taufik. Ma salam.
Mashallah, mashallah, mtazamaji wa JAI Online TV, bado tunaendelea mbele na kipindi chetu cha madrasa kama ulivyojionea vipaji vya wanafunzi hawa, na tunaendelea mbele na kipengele cha dua.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi naitwa Hisha Musleman Yusuf, kwa majina naitwa Hisha Musleman Yusuf. Nimetokea Almadrasatul Juhudiyatul Islamia iliyopo Tomondo Kiziwa Maboga. Nimewakilishwa na alimu wetu kwa ajili ya kuwasomeeni dua. Bismillahirrahmanirrahim. Dua namba 6. Dua unapomaliza kula. Alhamdulillahi allazi at'amani wa saqani wa ja'alni minal muslimin. Bismillahirrahmanirrahim. Dua namba 7. Dua unapokunywa maziwa. Allahumma barik lana fihi wazidna minhu. Bismillahirrahmanirrahim. Dua namba 8. Dua unapomwombea mtu aliyekuftarisha. Aftara indakum saimun wa akala ta'amukum al-abrara wa wasallat alaykum almalaika barakallahu laka fi ahlika wa malika. Bismillahirrahmanirrahim. Dua namba 9. Dua unapomtembelea mgonjwa. La basa tahurun insha Allah as'alullah alazim rabbul arshil azim ay yafshaka. Bismillahirrahmanirrahim. Dua namba 10. Dua unapovuma upepo mkali. Allahumma inna nas'aluka khairaha wa na'udhu bika min sharriha. Wa billahi tawfik. Ma salam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Aisha Saleh Rashid, nimewakilishwa na walimu wangu kwa ajili ya kuwasomeeni azkar. Bismillahirrahmanirrahim. Dua namba 1. Dua unapopokea chakula. Allahumma barik lana fima razaktana wa anta khairur razikin. Bismillahirrahmanirrahim. Dua namba 2. Dua unapotaka kula. Bismillahi wa ala barakatillah. Bismillahirrahmanirrahim. Dua namba 3. Dua unasahau dua mwanzo wa kula. Bismillahi fi awwalihi wa akhirihi. Bismillahirrahmanirrahim. Dua namba 4. Dua unaposahau dua zote za kula.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Dua namba 5, zikru ya chakula. Allahumma lakal hamdu wa lakal shukr. Wabillahi tawfik. Ma salam.
Mtazamaji wa JAI Online TV, baada ya kuona vipaji vya wanafunzi hawa, sasa ni wakati wa kwenda kuzungumza na mwalimu kujua mawili matatu kuhusiana na madrasa hii toka ilipoanza mpaka sasa.
Asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtazamaji, mimi naitwa Salim Saidi Muhunzi na jina hili ndio jina langu kamili, lakini umaarufu ambao unaotumia katika mtaa huu najulikana kama Ustazi Sasamu, na ndio jina ambalo limeenea na ndio jina ambalo ukija kuniulizia basi moja kwa moja uniulizie kwa jina la Ustazi Sasamu, ambao kwa ndo nipo peke yangu hapa kwa mtaa huu wa Maboga. Historia fupi ya madrasa hii ni kwamba madrasa yetu Juhudiyatul Islamia tulianza katika boma la mtu ambaye kuwa mwenyewe amejitolea na akatukabidhi kwa ajili ya tuendeleze katika shughuli hizi za kidini baada ya kusha kumuomba. Na lile banda au lile boma si kwamba alitugaia, lakini alituazima kwa kadri ya hali mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapotujalia kupata uwezo tukamiliki madrasa yetu, basi na yeye itakuwa kashaingiza kitu, kwa sababu tayari ndo tumeanzia. Na madrasa yetu ilianza mnamo tarehe 30 ya mwezi wa 7 mwaka 2017. Mwaka 2017 tarehe 30, ambayo ilikuwa ni siku ya Jumapili, tarehe 30 mwaka 2017, ilikuwa ni mfunguo pili ule katika miaka ya Hijiria. Hapo ndo ilianza, na ilianza na wanafunzi 7 tu pekee, ikiwa wanafunzi hao 7 wanaume ni 2 na wanawake ni 5. Bahati mzuri alhamdulillah, katika wanafunzi hao walioanza katika madrasa hapa tunao baadhi, wengine tayari hatunao tena. Wapo hapa ambao kwa tumeanza nao, na walimu tulikuwa waanzilishi ni 3, nikiwemo mimi na mwalimu wangu mkuu na mwalimu wetu mmoja ambaye kuwa ndo mkuu wa taaluma, sasa hivi hayupo, yupo katika masomo zaidi.
Ni awamu ngapi zishapita katika uongozi wa madrasa hii?
Uongozi kwa kweli tangia tulipoanza hadi hivi sasa uongozi bado haujabadilika, upo vile vile tu. Tumeanza na mimi mpaka sasa nipo mimi, kubwa tu wameongezeka walimu wengine, lakini uongozi bado upo pale pale, tukitoa kuanzia kamati mpaka walimu. Kubwa walimu ndo wameongezeka, lakini uongozi bado upo vile vile. Changamoto zipo, haziwezi kukosa, kwa sababu sehemu yoyote ambayo kuwa itakuwa ina faida basi lazima na changamoto ziwepo, lakini hatupendi sana kuzungumzia changamoto kwa sababu maswali haya ya changamoto yamekuwa ni mengi. Tunapenda tuzungumzie mafanikio, hiyo changamoto tutoe tu kidogo, kwa sababu kwa kweli ni mambo ambayo kuwa yapo kawaida na hayawezi yakaepukika katika sehemu kama hizi na sehemu nyingine zozote. Tukianza na mafanikio, alhamdulillah, tulianza na wanafunzi 7, sasa hivi unaiona madrasa yetu alhamdulillah tuna wanafunzi takriban 205. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumepiga hatua. Lakini pia mafanikio mengine, tunao wahitimu katika madrasa yetu. Tayari tulishahitimisha awamu 3 za wanafunzi takriban 17, tayari walishamaliza masafu kimatini na sasa hivi ni viongozi na wao wanatusaidia tayari. Hizo ni miongoni mwa faida. Lakini pia tumepata faida nyingine kubwa, tulikuwa na boma ambalo tumeazima, sasa hivi tumepata kiwanja tukajenga mpaka na sisi tuna boma letu. Ni madrasa ijapokuwa haijakamilika, lakini tayari ni yetu kama ambavyo kuwa mmeiona hiyo mlipoiangalia pale. Changamoto zipo. Changamoto zipo kwa sababu ni jambo ambalo kuwa haliwezi kukosekana katika sehemu kama hizi ya mikusanyiko, ni zile zile tu za kawaida, migogoro tofauti tofauti ya wazazi pamoja na walimu, lakini ni ya kawaida ambayo kuwa tayari imeshazoeleka kwa kweli. Kwa hizi zilizopo sasa hazitumishi vichwa sana walimu kama walimu.
Na mnatumia mwongozo gani katika kuwafundisha wanafunzi?
Katika kuwafundisha wanafunzi tuna syllabus yetu maalum ambayo kwa tumejiwekea sisi kama sisi.
Ijapokuwa sasa hivi tunasikia kwamba ofisi ya Mufti inaandaa mtaala maalumu, lakini sisi tunao mtaala wetu. Nadhani kama ilikuwa unasikiliza wanafunzi wakija hapa wanasoma dua namba 1, dua namba 2, dua namba 3 au hadithi namba ngapi, yani mtaala wetu upo kama hivyo, tumejiwekea sisi wenyewe kama madrasa, hatufuati sehemu nyingine yoyote isipokuwa wenyewe tumekaa tukaupanga hivyo. Changamoto zilizopo kama ninavyokuambia ni za kawaida tu, pengine labda ishafika muda mwalimu anataka haki yake, inakuwa ni ugumu wakati mwingine, lakini pia wakati mwingine kwa maisha tayari. Kwa hiyo changamoto kama hizo zinakuwa zipo, lakini pia changamoto nyingine tunaweza tukaitana kwa wema tu, lakini ukakutia mahudhurio basi kwenye 100% utapata 50% au siku nyingine chini ya hapo.
Na vipi kwa yule mzazi ambaye anashindwa kutoa ada kwa mwanafunzi, kwa mwanawe, mnachukua hatua gani?
Hatua zipo kwa sababu utaratibu wetu wa kupelekwa chuoni mwanafunzi tayari tuna fomu ambayo kuwa imeeleza masharti yote na sheria zote za madrasa yetu. Kwa hiyo hatua kubwa ambayo kuwa ipo, tunamstahimilia kulingana na hali kwanza. Tunamstahimilia, lakini ikizidi kuwa mno inabidi tuna maamuzi ya kumstopisha mtoto wake kidogo kwa ajili ya kuwa na yeye aoneshe mwamko wote, ikiwa hakufuata ule muongozo sahihi ambao kuwa sisi tunautaka. Kwa sababu tuna utaratibu kwamba mzazi ameshindwa kulipa ada kwa wakati, basi arudi chuoni kwa ajili ya kuonana na walimu kwa kupata maafikiano. Sasa wale ambao kwa watashindwa kufanya hivyo, hawatoi taarifa, wapo kimya, huwa hawa ndio tunawachukulia maamuzi ya kuwastopisha watoto wao ili kuangalia namna gani watalichukulia hatua hilo na wao.
Na tunaona kwamba hiyo tatizo ambalo ni wanafunzi anakuwa mnamtoa kwa ajili ya mamake hajalipa ada, lakini tunavyofahamu kwamba mtoto anapokuja madrasa anakuwa anakuja mzazi na huyo mtoto, lakini anakufuata wewe mwalimu. Sasa haya makubaliano wewe na wazazi, sasa huyu mtoto tunamshirikisha vipi hapa katika kumfukuza mwanafunzi?
Mtoto tunamshirikisha kwa sababu kwamba mzazi yoyote hakuna ambaye kuwa anataka nakataa maendeleo kwa mtoto wake. Kwa hiyo maana yake sisi kumshirikisha kwake ni kwamba ni kitega ambacho kuwa kitatusaidia sisi kumvuta yule mzazi wake kuja kuuliza kuna nini. Kwa sababu kwamba kuna wengine ndo hawaji kabisa hata kuulizia kuna kitu gani kimetokezea. Sasa lakini kama akimuona mwanawe yupo nyumbani atamuuliza, haya vipi, kuna kitu gani, mbona upo hapa muda wa chuoni? Nimetolewa. Sasa pale mzazi anapata msukumo wa kuja kuuliza, jamani, mbona nimemkuta nyumbani huyu, kuna kitu gani? Sasa baada ya kushamleta pale, tunakubaliana na yeye mzazi, yule mtoto tunamrudisha kwa sababu yeye hana makosa, ni jukumu la mzazi. Lakini sana huwa tunataka kwa ajili ya kwa mzazi wake ndo atufike ili tuweze kuzungumza naye, kwa vile inakuwa ni uzito yeye kuja kwa kumwita tu kawaida.
Na tunaona katika jamii na baadhi ya vyuo huwa kunatokea sana matatizo haya ya udhalilishaji. Kwa upande wako unauzungumzia vipi huu udhalilishaji kama wewe ni mwalimu wa madrasa?
Tatizo la udhalilishaji kwa kweli lipo katika jamii na ni jambo ambalo kuwa sasa hivi limechukua kasi kubwa, lakini sisi tunakaa na wanafunzi kila wakati na uongozi wangu kwa ajili ya kuwapa taaluma mbalimbali, kwa sababu sisi walimu wa madrasa yetu wapo watu wa design tofauti tofauti. Kwa hiyo kila mmoja na kipaji chake na cheo chake katika madrasa yetu. Kwa hiyo maana yake tunatoa elimu kuanzia wale watoto ambao kuwa wanajifahamu na wale kuwa hawajifahamu, japo kwa kuwafanyia vitendo na vituko vya aina yoyote, ili mradi kwamba afahamu akiliona jambo hili kwamba ni hatari kwake yeye. Kwa hiyo tunakaa na wanafunzi mara nyingi kwa ajili ya kuwafundisha na kuwaelimisha juu ya swala hili. Hilo ndio ambayo kwa tunalichukua katika swala zima la udhalilishaji katika madrasa yetu.
Na unatoa ushauri gani kwa serikali pamoja na jamii ambayo inayotusikiliza kupitia JAI Online TV?
Ushauri kwa jamii kwamba tufanye kazi ya Mungu, na pia kwa serikali tunasema kwamba waendelee kushikamana na sisi kama ambavyo wametuletea miongozo mbalimbali ya kwenda kuchukua taaluma, basi wazidi kutupa taaluma zao ili sisi tuweze kuishi na hawa jamii kwa ufasaha na kwa weledi kabisa. Maana tunapochukua elimu tunarudi katika jamii, basi tunazitumia zile elimu na zinatusaidia kupata mafanikio mbalimbali ya kuweza kukaa na jamii vizuri. Lakini pia na wengine, kwa walimu wenzangu, tufanye kazi ya Mungu. Changamoto tuzizoee tu, ni za kawaida hizo.
Asante sana.
Na ujumbe tuseme kwamba Kasi ya maendeleo huja pamoja na kujitambua. Tukijitambua basi maendeleo tutayapata kwa wepesi. Wabillahi tawfiq.
Mtazamaji wa JAI Online TV, kama ulivyoona wanafunzi mashallah wamesoma Qur'ani, wamesoma hadithi vizuri na mwalimu tumemsikia. Ni matumaini yangu wewe kama mzazi unatizama kipindi hichi, unatakiwa sasa kama una mtoto nyumbani umpeleke madrasa ili aweze kujua mila na tamaduni za dini yake. Mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo wa kipindi chengine. Nikukumbushe leo tulikuwa katika madrasa Juhudia Islamia iliyopo Tomondo, Ziwa Maboga. JAI Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.